Polisi wanachunguza kifo cha mshukiwa wa mauaji ya wanaume wawili Caroline Chemutai Kangogo aliyepatikana ameuawa kwa risasi nyumbani kwao huko Nyawa, Keiyo, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Kama anavyoarifu Marianne Nyambura, kisa hiki kimezua maswali mengi ya kiusalama.
Takriban mita 40 kutoka katika nyumba ya wazazi wake eneo la Nyawa Iten, ndani ya bafu hii ndipo mshukiwa wa mauaji ya watu wawili Caroline Chemutai Kangogo alipatikana amefariki leo asubuhi. Jamaa na marafiki waliofika nyumbani kwao wakijawa na majonzi kutokana na jinsi mambo yalivyotendeka, wasiamini macho yao.
Chemutai kujiua imetupata kwa mshangao. Tumestuka kama familia kwa sababu tulikuwa tumesema juzi aserende ili tujue kiini cha yale maneno aliyofanya. So tumestuka sana kuona amekuja mpaka nyumbani kumpata pale kwa bafu kama amejiua. Hatuna maneno mengine, tunasema tu tunawachia Mungu mambo yote, kwa sababu hatujui ni nini ilisumbua Chemutai mpaka akafanya ile kitendo alifanya na kufanya kitendo ya kujiua.
Ripoti za polisi zikiashiria kuwa Kangogo aliwasili nyumbani kwao saa 1 asubuhi na kujipiga risasi kwenye kidevu kwa bastola ikatokea upande wa kushoto.
Mama yake mzazi alipokuwa anaenda kuosha bathroom akapata mwili akawa amejipiga risasi.
Maafisa wa upelelezi ambao walifika kwenye eneo la tukio walipata simu ambayo Kangogo amekuwa akitumia, bastola aina ya Seska na maganda ya risasi. Mauaji haya yakizua maswali mengi miongoni mwa wataalam wa usalama.
Kama mtu amejiua, na nasema hapa kama mtu amejiua akiwa amekaa chini ama amelala chini, amelala flat, ni yawezekana kwamba bunduki ibaki kwenye mkono baada ya kujipiga risasi. Sio kila saa inafanyika hivyo, lakini kuna uwezekano, kuna ule uwezekano.
Caroline amekuwa akisakwa na maafisa wa upelelezi kwa siku 11 akihusishwa na mauaji ya Constable John Ogweno mjini Nakuru na mfanyibiashara Peter Ndwiga huko Thika, kaunti ya Kiambu kati ya tarehe 4 na 5 mwezi huu. Koplo Kangogo aliacha ujumbe kwa simu aliyokuwa akiitumia akieleza kuwa alimuua Peter Njiru kwa kumlaghai shilingi milioni 1.5 ambapo alikopa 300,000 kutoka kwa babake. Aidha, aliwaomba msamaha familia yake na familia ya Constable John Ogweno kwa mauaji, huku akiitaka familia yake kuwachunga wana wao wawili. Mwili wa mwenda zake umehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Marianne Nyambura, runinga ya Citizen.